Yes, mambo vipi Tanzania? Hii hapa ni Thejinnaz, tunazibeba brand Tanzania. Karibu sokoni, na leo kuna business battle fulani la uhakika. Tuko na kile ambacho kimetokea kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na Millard Ayo pamoja na Meena Ally. Tuanze tu sawa, usio mdau wangu wa Thejinnaz, lakini kama wewe ni mbunifu, mjasiriamali na hata mwanamitindo, hii ndio platform yako namba moja ya kuweza kununua na kuuza bidhaa halisi za Kitanzania. Unaweza ukatucheki kama unazalisha bidhaa yoyote, cheki na namba simu 0653283890. Tukiwa njiani kuelekea mji wa Makopakopa, mwezi ambao watu wengi hukumbuka kurudisha fadhila za upendo kwa wenzi wao, mwezi wenye rangi ya upendo, mwezi ambao watu huimba nyimbo za upendo kuliko miezi mingine yote 11 kati ya miezi 12 ya mwaka, mwezi wa wapendanao. Wow, ni mwezi ambao ukiwa hauna mwenzi hujihisi kama umetengwa na dunia nzima, huku wanawake wengine wakiwa kwenye marumbano mazito na malalamiko mazito kutokusifiwa na wapenzi wao, licha ya kufanya njonjo nyingi sana, kuanzia kwenye mapishi, yaani jikoni, kwenye mapochopocho hadi kwenye uvaaji. Watu wao wameonekana kuwaona ni wa kawaida na kutokuwasifia kwa chochote, ambao hali hiyo huonekana kuwaletea mafadhaiko makubwa sana katika mioyo yao, hasa kwa wanawake. Kuna nguvu ndani ya kusifiwa. Kiukweli, mwanamke ni kiumbe ambaye anahitaji kusifiwa ili aende. Kusifiwa na mtu ambaye unampenda hukuongezea nguvu kubwa sana ndani ya moyo wako. Si kwa wanawake tu, hata wanaume huhitaji sana mbegu ya sifa katika mioyo yao ili kuweza kufanya vitu vingi vikubwa sana. Unajua, mwanaume ni simba, akisifiwa pia huenda mbali zaidi kutafuta mawindo popote pale ili arudishe chochote kitu. Kwa hiyo sasa hivi kumekuwa kuna wimbi kubwa sana la kutokusifiana, ndio maana watu wengi wamekuwa wanazorota sana. Mbegu ya kusifiwa humjengea misuli ya kujiamini zaidi. Ndio maana na imani hakuna mwanaume asiyekuwa na nguvu za kiume. Ukiona hawezi, basi ulimi wako umehusika kumroga mapungufu yake. Lakini nikushauri kitu, ukijaribu kumsifia mtu wako kwamba unaweza, amini kabisa ataweza. Hata ukimsifia mpenzi wako amependeza, hata kama hajapendeza kivile, itamfanya kesho azidi kupendeza zaidi na zaidi. Ila sisi hatuko huko, tuko zetu huku kwa Millard Ayo alivyotumia kauli tamu kuweza kumtibu Meena Ally. Millard amemsifia hadharani kwenye mitandao ya kijamii rafiki yake Meena Ally, kuandika Meena Ally ni nusu ya moyo wake. Kwa hiyo yani nafasi kubwa sana katika moyo wa Millard Ayo, nusu yuko Meena Ally. Watu wengi wameichukulia kauli hii kama mahusiano kabisa, lakini kauli hii ni moja kati ya tiba kubwa sana kwa Meena Ally. Kiukweli kuna nguvu katika kauli, inaweza kuongeza misuli na nguvu ya ajabu za kuweza kusonga mbele. Hakuna asiyojua Meena Ally anapitia wakati gani sasa hivi, lakini kupitia kauli ya Millard Ayo inaweza ikawa sehemu kubwa ya kuutibu moyo wake. Kauli njema ni tiba ambayo huenda kutibu moyo uliojeruhiwa. Moyo uliojeruhiwa hupoteza furaha, amani na hata tumaini. Na unajua kabisa mtu akipoteza tumaini, akipoteza amani, akipoteza furaha huwa ni hatari sana. Ndio maana sasa hivi kumekuwa kuna wimbi kubwa sana la watu kuweza kujizuru au kuwazuru wenzao, ni kwa sababu tu ya kupoteza furaha, tumaini na hata upendo kwenye mioyo yao muda mwingine. Kwani kwenye jamii zetu watu wengi huugua upweke. Hakuna ugonjwa mbaya ambao binadamu wanaugua ambao unapoteza maisha ya watu wengi, unaingiza watu wengi kwenye dimbwi baya sana kama upweke. Upweke ni ugonjwa ambao binadamu wengi tunaumwa, na tiba yake ni maneno tu ambayo huweza kukutoa kwenye upweke na kukurudisha kwenye dunia ya kawaida. Ukiwatazama mateja wale wanaokula unga, nafikiri kabisa kitu ambacho kinamfanya mtu kuingia kule ni upweke.
Kitu ambacho kinamfanya mtu aende kunywa pombe na kuwa addicted ni upweke. Upweke ni ugonjwa mbaya sana. Usimwache mtu unayempenda akateseka na upweke. Jaribu kuvuka naye. Neno lako linaweza kuwa tiba kwenye maisha yake na kumwepusha na vitu vingi sana ambavyo viko ndani ya upweke. Kwani ukipoteza tumaini, watu wengi hufika mwisho wa mawazo na kukosa mwanzo mpya na faraja kutoka kwa watu wao wa karibu, na mwisho wa picha huishia kujidhuru. Kwani unapokuwa umekumbwa na upweke ni tatizo kubwa sana, na mwisho wa siku huwa mara nyingi watu hujidhuru au huishia kupotea kwenye mazingira ambayo ni magumu na ya kutatanisha. Kwa hiyo Millard Ayo kwa hichi kitu alichokifanya tunampa pongezi kubwa sana kupitia Thejinnaz platform, kwani anautibu moyo wa bidada Meena Ally. Amani, furaha na upendo ndio tiba ya mioyo yetu. Big up sana Millard Ayo kwa upendo huo mkubwa na tiba ulioipenyeza kwenye mishipa ya moyo wa Meena Ally, na imani atakuwa amepokea uponyaji. Ni kweli kabisa, yani huo unaweza ukawa uponyaji kutoka kwa Millard Ayo kwenda kwa Meena Ally. Leo ilikuwa ndio business battle yetu kwa siku ya leo, siku fulani tulivu kwa wale watu walioko Dar es Salaam. Kihali cha hewa fulani kimetulia kiukweli, watu wametulia, hakuna purukushani nyingi sana kwa sababu ya hali ya hewa na vitu kama hivyo. Lakini kupitia Thejinnaz platform tulikuwa tuna hayo tu. Unaweza ukashusha komenti yako. Asanteni sana, mpaka wakati mwingine. Shusha komenti yako hapo chini tujue wewe umewahi kutibiwa kwa maneno na rafiki, ndugu, jamaa hata siku moja kwenye maisha yako na ikakuokoa ukarudi kuwa binadamu wa kawaida wakati ulikuwa ushapokea unyama. Shusha komenti yako hapo. Hii ni Business Battle, battle fulani la uhakika kutoka Thejinnaz platform. Mpaka wakati mwingine tena, chao.